Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miongoni mwa bishara adhimu kabisa ambazo zimepatikana kupitia tukio la Gaza ni ile bishara ambaye anaitoa rais wa taasisi za Kiislamu wa Ulaya. Anasema kabla ya tokeo la Gaza tulikuwa tunapokea Waislamu wapya kwa siku 8, 7, lakini toka baada ya tokeo la Gaza tumekuwa tunapokea katika nchi moja sio chini ya watu 400 wanaosilimu kila siku. Lakini pia anasema kwamba katika nchi moja ambayo amepigia mfano kama Ufaransa, wamesilimu tokea mwanzo wa tokeo la Gaza watu ambao sio chini ya 20,000 wameingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala makundi kwa makundi. Na walipoulizwa kama anavyosema, walipoulizwa Waislamu wapya kitu gani ambacho kilichokuvutieni katika dini hii ya Uislamu mpaka mkaikubali na kuifata, wakasema tukio la Gaza limetupa mafundisho makubwa kabisa. Tulipoona subra ya watu wa Gaza, kumnyenyekea Mungu ambaye wanayemwabudia na kumwabudia kwa haki na kumshukuru katika kila hali. Mmoja wao anapoteza familia yake nzima, kabila yake nzima, nyumba yake inateketezwa, mji wake, kijiji chake kinateketezwa, lakini pia haishi kusema alhamdulillah au Mwenyezi Mungu chukua katika damu zetu mpaka uridhike. Maneno kama haya yameacha tutafakari hawa watu wanafata dini gani? Hebu tujaribu kusoma kitabu chao ambacho ni Qur'ani. Wanasema tulipokuja kusoma Qur'ani kwa tafsiri ya lugha ambazo tunazizungumza, tukajua siri ipo wapi. Kumbe siri ipo katika Uislamu wenyewe, ipo katika kitabu chao, ipo wazi kabisa katika kumtambua na kumjua Muumba ambaye aliumba mbingu na ardhi pasina kuwa na nguzo zinazoonekana. Kwa hivyo watu wa Gaza, ndugu za Waislamu, na tukio la Gaza limekuwa sababu ya kusilimisha watu wengi. Hapa napozungumzia watu 400 kila siku toka tokeo limeanza mpaka leo, katika nchi moja watu 20,000. Mpaka dakika hii ambayo nazungumza ni watu wangapi ambao tayari wameshaingia? Anasema kwamba cha kushangaza ni kwamba wanaoingia katika dini ya Allah kwa makundi, asilimia kubwa ya wao ni vijana, wasichana na vijana vile vile, lakini wengi wao ni wasichana. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba anakuja mtoto ambaye kwa mujibu wa kanuni za Ulaya kwamba haruhusiwi mtoto mdogo kuingia katika Uislamu mpaka alete wazazi wake wawili ili watie saini na kukubali kama kumkubalia mtoto wao aingie katika dini ya Mwenyezi Mungu. Anasema pia walikuwa tuijia vijana ambao au watoto ambao ni chini ya miaka 18, na tunawaambia hatuna ruhusa ya kuwaingizeni katika dini mpaka mlete wazazi wenu. Wanakwenda hawa watoto kwenda kuang'ania wazazi wao, mama zao, baba zao, familia zao, mpaka wanaoleta pale wanatia saini ya kuingia katika Uislamu na wanakubali. Zote hizi ndugu zangu Waislamu, inaonyesha bishara tayyiba, bishara adhimu kabisa ya kwamba Uislamu kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, na ukiona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa makundi, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, basi msabbih, mtakase Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa utakaso wake, kwa hamdi zake, na umuombe msamaha, innahu kana tawwab, hakika ni mwenye kutubia. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia, na ukiangalia idadi ya walioingia katika Uislamu kwa ujumla ni idadi ya wale wale waliokufa mashahidi katika vita vya Gaza. Wa asa an takrahu shay'a, huenda mkachukia kitu, wa huwa khairun lakum, kumbe ni kheri kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharrun lakum, na huenda mkapenda kitu kumbe ni shari kwenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua na nyie hamjui. Yote haya yanakupa faida gani, mpendwa mfuatiliaji? Dini ya Allah itaongoza, atake atakayetaka, apende atakayependa, achukie atakayolichukia, walau kariha alkafirun. Mkono kwa mkono hadi peponi, mkono kwa mkono hadi Al-Aqsa.